Atakuwa nyumbani kwao, atakuwa na nguvu.
Kwao ndo atakuwa na nguvu. Simba yeye na ugenini wala nyumbani. Kama sisi tunampiga Mwarabu kwake, tusije kupiga Tabora. Kwani Tabora sipo Tanzania? Kama tulivuka nchi sisi na ndege tukaenda tukampiga Mwarabu, basi moja hapo tushindwe kumpiga sisi Tabora. Yaani kuna vitu vingine tunaongea kwa evidence jamani. Tulipanda ndege hapa tukaenda tukampiga Mwarabu kwake. Tushindwe kumpiga Tabora hapo basi hata leo naenda na leo narudi ndege inapanda ikalisao ushafika. Tushindwe sisi kumpiga Tabora. Basi itakuwa sio Simba tena. Sisi Simba hatufikirii hayo mambo. Sisi msimu tumeweka target zetu. Kwa hiyo target zetu sisi tunataka ubingwa. Ili tuwe bingwa kila mechi kwetu sisi finali. Iwe mechi ya ndondo, iwe mechi ya nini, sisi ni kipigo tu. Ujichanganye uje unakula sita, ukija vibaya umeblock utakula moja. Ukijifanya umepewa hela utabana dakika 90 utafungwa, hata dakika 130 utafungwa. Ndio msimu
Na Tabora wameahidiwa milioni 50.
Kwani Tabora peke yake ameidiwa? Imeidiwa Dodoma, imeidiwa sijui nani hawa Pamba, ameidiwa watu wote. Mashujaa ameidiwa. Nisikilize, yani wewe timu, nisikilize kiki kitu nawaambia nyinyi mnaotoa hela zenu. Mkitoa hela mnajisumbua. Simba huwezi kuizuia kwa vyovyote msimu huu. Labda utachofanikiwa wewe kuizuia Simba kupata matokeo mapema. Kitu utachofanikiwa wewe kuizuia Simba. So ametia hela kule kwa Pamba. Pamba tumemfunga, tumesare. Tulifunga dakika ngapi Pamba? Sasa dakika ya 90 na tumemfunga dakika za jioni. Dodoma Jiji tumetia hela. Sisi ukitia hela utuzuii sisi tusipate matokeo, utatuchelewesha sisi kukufunga. Yaani sisi Simba kivyovyote sisi tunakufunga. Tuna mipira mitatu. Tuna electrical football, tuna hard football, tuna soft football. Soft football ndio mpira tuliocheza leo. Ule mpira kupaka mafuta ule ndio leo soft. Hard football kwa hizi mechi za watu wanatia hela hawa wanaotia hela. Tunakupigia mpira wa hard football kivyovyote sisi tunakupiga. Yaani vyovyote vile.
Kwa maneno yako inaonekana timu mliyokutana nayo siku ya leo sio kiwango bora cha kukutana na timu ya Tabora United.
Sasa Simba huwezi kumfananisha na hii timu tuliocheza nayo sisi leo hii. Yaani huwezi kufananisha, ni mbingu na ardhi, na ndio maana tumesema leo tumecheza mazoezi, hatulivunjie heshima sisi ili kombe. Lakini kwa uwezo wa Simba ili kombe hili au hii mechi ya leo ni mechi ya mazoezi. Huwezi kuifananisha Simba na Kilimanjaro hawa. Kwanza hawa wenyewe leo washukuru tumeshinda, si ushindi mwembamba. Huu ushindi mwembamba kwa sisi hatukutaka sisi tushinde goli 6 mechi hii sisi. Tunajilaumu kwani tumeshinda goli 6. Yaani mechi hii sisi tunaumia wana Simba, kwani tushinde goli 6? Kilimanjaro mimi nimpige 6 nijisifie. Waba hao ndugu zetu jana ndio wameshinda, wamepika wametembea na vigoma mwenge yote vigoma jana. Wamempiga mtu 5, wote tumerudi, sisi na nini 5. Mimi wewe leo nyinyi mlikuwa waandishi. Uliona wana Simba anakimbia na vigoma? Au ulimoja mwana Simba anakuambia tumeshukuru, tumerudi kwenye mfumo, umesikia? Lakini jana mnaona watu wanatamba jana. Yanga imerudi, Simba imefanya nini? Osi Simba. Hiki kitu jamani tuelewe, yani Simba sisi sasa hivi tumeamua kufanya ubaya ubwela umsimu. Sisi lengo letu kuchukua ubingwa wa ligi, ubingwa wa FA na kuleta ndoo ya shirikisho, ndio lengo letu sisi hapa Simba huu msimu.
Kiwango cha Joshua Mutale unaweza kukizungumzia vipi siku ya leo?
Mutale sio mchezaji mbaya, labda kama hujui mpira unaweza kusema mbaya, ila Mutale kitu kinachomsumbua ujue, sisi binadamu tuna kile kitu kama kuna wingu limekukaa kichwani. Kwa hiyo Mutale ana wingu limemkaa kichwani la kufanya vibaya, anajiona muda wote anafanya vibaya, ila Mutale akiongeza confidence ni mchezaji mzuri na atatupa matokeo. Naweza kukurudisheni nyuma kidogo. Nyi waandishi watu wa mipira muda mrefu. Mnakumbuka Kibu Denis anakuja Simba mwaka wa kwanza? Kibu Denis mnamkumbuka? Tulimkataa tujamkataa sisi Kibu. Tulisema tumepigwa au sio sisi? Na watu wakaanza kuilani Simba, kwa nini muombee uraia mchezaji kama huyu? Mchezaji gani? Kibu. Nadanganya mimi? Mimi nadanganya? Huyu Kibu anakuja Simba mara ya kwanza, tulimlani sisi Kibu. Leo hii kuna mchezaji dhahabu kama Kibu. Kibu kuna mchezaji dhahabu kama Kibu sasa hivi. Kwa mchezaji anawezekana akaja kwenye msimu kambaya, au turudi kwa upande wa pili Yanga. Kwani Yanga salikuja Aziz Ki? Au umesahau Aziz Ki msimu wa kwanza? So alisema amepigwa, amepigwa, yuko wapi sasa hivi? Kwa mimi siwezi kumsema Mutale katika performance yake. Ila kwa mimi kwa sababu nina professional ya ukocha, naelewa movement ya mchezaji uwanjani, nasema huyu Mutale ni mchezaji. Hata ushauri wa Simba naambia sisi tusije tukamwacha Mutale. Kuna wachezaji tuliwaacha kimakosa kama Peter Banda. Banda alikuwa very very boring la winga, lakini tulimwacha kwa sababu kwa kuangalia mpira juu kwa juu, mpira utakuwa uangalie deep. Kwa hiyo Kibu Denis kwa tuna akili za kijinga kama hizi, tungemwacha si kipindi kile. Leo hii Kibu Denis dhahabu, nadanganya? Mwangalia Aziz Ki leo kwao Yanga dhahabu. Je, wangemwacha kwa kipindi kile kwa upepo ule? Kwa hata huyu Mutale tukikurupuka tutakuja kuumia. Sasa hivi Simba tumeacha miamko. Hata Mpanzu sisi tunakwambia hata Mpanzu. Sisi hatutaki si Mpanzu afunge goli, Hatutaki si Mpanzu asisi, si shida yetu Mpanzu acheze tu manjani, aende tu alukeluke, tuna enjoy basi. Sisi ndio wana Simba, furaha yetu.
Tumeona Israeli alienda akaombewa, amefanya vizuri jana. Je, na nyie mna mpango wa kumpeleka Mutale
Sasa sisi tukampeleke Mutale akaombewa nini wakati Mutale ndiye mtu wa ibada, muda wote anafanya maombi tu, kila siku anasali. Sio lazima eti afu kuna kitu nyinyi mkielewi. Mungu simuombe kwa kutaka kitu. Kama unaamua kuabudu abudu. Sio ati kisa ufunge magoli na kufanya maombi. Umeona Dube kilichomkuta sasa hivi? Yaani wewe mtu mzinzi, ukicha unaenda mabaa, afu eti unaenda kuomba ili ufunge magoli. Mungu anakulani. Sio umeona Dube sasa hivi shughuli ilomkuta. Kama unaamua kuokoka okoka. Kama unaamua wewe pale Yanga kuna wachezaji pale ibada pale muda wote wanafanya ibada kina Max. Umeona Max? Max haendi kufanya ibada kwa ajili ya kufunga magoli. Ndio desturi yake kufanya ibada. Kwa hiyo wewe uombe mpaka ufunge magoli. Kwa hiyo muombe Mungu mpaka utake kitu. Mungu anakulani. Sisi hatuwezi kuwashauri wachezaji wetu akafanya ibada. Yeye kama Israeli kaenda kuomba ili afunge magoli, akafunge akaombe ili akabe vizuri watu. Lakini mpira upo hivyo. Kama unaamua kujitoa jitoe, kama unaamua kufanya ibada ifanye ibada.
Inaonekana Max ni role model mpaka kwa mashabiki wa Simba.
Max kwanza ni mchezaji mzuri kwanza. Alafu cha pili Max pale Yanga sio mchezaji wao. Kitu sio kijua, exclusive news nakupa. Wachezaji wa Kongo wote hawauzwi, wanakopeshwa. Ukimwona mchezaji Mkongo kaja Tanzania kaja kwa mkopo. Kwa hiyo yule Max muda wote saa wote anaweza akauzwa. Na ndio maana kama hujui Simba anamtaka Max wamnunue moja kwa moja.
Kweli?
Nakupa mimi exclusive news. Wachezaji wanaotoka Kongo wote asilimia kubwa wanakuja hapa kwa mkopo.
kwa Yanga, lakini sio kwenu au na nyie kwenu pia?
Asilimia neno you understand 100%, yani unaelewa neno asilimia. Asilimia kubwa, sio kama wote, ila asilimia kubwa. Unaelewa vizuri? Sikukwambia kama wachezaji wote wa Kongo wanakuja hivyo, nimekwambia asilimia kubwa wachezaji wa Kongo wanakuja kwa mkopo, ila kuna wengine wanakuja wamenunuliwa, ndio kina Mpanzu hao. Hao wanakuja wamenunuliwa kina Mpanzu, lakini wachezaji wa mkopo wanakuja kama unabisha nakupa evidence. Mayele kaondoka Yanga pale, Mayele kaondoka Yanga bure. Mayele alikuwa mkopo. Max yupo kwa mkopo. Wachezaji wa Kongo wengi wanakuja kwa mkopo, na ndio maana nakwambiaje kikosi cha bei rahisi Tanzania ni Yanga kwa sababu wachezaji wengi wa mkopo. Yaani katika vikosi vyote Tanzania, Yanga ndio kikosi cha bei rahisi kuliko timu yoyote. Hata Kagera Sugar kina bei. Kama mjui sana kupa leo news. Maana nyinyi waandishi hamuojigi hivyo vitu wa viongozi wa Yanga. Leo nakupani kwa faida yenu, wachezaji wa Kikongo wanakuja kwa mkopo. Kwa hiyo timu yenye wachezaji wengi wa Kikongo ni Yanga. Wachezaji wengi wapo kwa mkopo. Kwa hiyo ndio kikosi cha bei rahisi. Na ndio maana nitaka Kagoma kwa bei rahisi, wakakataa. Kagoma anajitambua. Chama amechukua kwa milioni 150, wamempa milioni 50 100 anadai mpaka leo. Wakamtaka Kagoma kwa milioni 30 kakataa. Hajazoea kusajili wachezaji kwa bei kubwa. Mpaka leo Pacome asaini mkataba, anataka hela hawana. Sasa kwa nini tufiche? Vitu viko wazi, ni evidence. Lazima unapoongea watu wakuchukia, lakini ni ukweli kwamba Yanga ndio timu yenye kikosi cha bei rahisi. Sasa unabisha. Ramadhani Soa si Soa, unamjua? Hajamtaka Yanga. Kaenda wapi? Hawana hela sasa Singida. Wewe uone the evidence. Yaani unazidiwa na Singida kuchukua mchezaji compete by mnamtaka mchezaji Singida inakuzidi. Wana